Sifu Yesu Kristu. Ndugu waamini wote na wote wenye mapenzi mema. Mimi ninaitwa Sylvester Mahili, ni mkereketwa wa utakatifu wa familia katika utume ambao una malezi ya kuongoza watu kufikia utakatifu huo wa familia. Katika kipindi hiki cha mwanzo kabisa, nawaalika wanafamilia na wote wenye mapenzi mema ili waweze kuangalia kwanza msingi wenyewe na mwanzo wa familia. Tunaposoma tunasimama katika maandiko matakatifu na kitabu kinachotuongoza, yani Biblia, kinatuonyesha jinsi mwanzo wa ulimwengu huu ulivyoanza kwa kuumbwa na Mungu mwenyewe. Na kwanza siku ya kwanza alivyoenda mfululizo wa uumbaji wake hatua kwa hatua hadi pale alipofikia kuumba sasa mtu. Na alipokuwa amemaliza kazi yake ya kuumba vitu vingine vyote ambavyo vitakuwa kwa ajili ya huyu binadamu aliyempenda, ndipo akamuumba mtu. Na tunakwenda moja kwa moja katika maandiko katika sura ile ya kwanza, ili niache sehemu hiyo nyingine ya hadithi ya uumbaji wa hatua kwa hatua vitu hivyo vingine, lakini nende moja kwa moja katika mstari ule wa 26 kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza hadi mstari ule wa 28 ambapo tunaona maneno haya: Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, naam, kwa mfano wake Mungu aliumba. Aliwaumba mwanaume na mwanamke. Mungu akawabariki na kuwaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mutawale samaki baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kitembeacho duniani. Kwa hiyo katika maandiko hayo matakatifu unaweza ukaona mwanzo wa familia ulivyoanza. Kwa hiyo familia ni mpango wa Mungu kutoka mwanzo kabisa, ili familia hiyo iendeleze kazi ya Mungu katika kuutawala na katika kuongeza idadi ya watu, yani watu wengine waliokuwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu, ambao pia ni mfano wa hao wazazi na sura yao. Sasa maneno haya yanaweza kutuchanganya sisi tunaposikia mfano wa Mungu. Tuna maana gani? Mfano wa Mungu manake sisi tu roho kamili isiyoweza kufa, roho ya umilele, kwa kuwa Mungu ni wa milele na hawezi kufa. Sura ya Mungu ni upendo, na katika upendo ndipo tunadhihirisha, na mume na mke wanapaswa kuonyeshana upendo huo kwa kiwango cha juu. Majitoleo yao katika kupendana ndipo wanaweza kumpenda Mungu asiyemwona. Hapa ni mazoezi ya kupendana na kisha wapende familia au watoto wao, na hapo ndipo upendo unaweza kuingia katika jamii, katika majirani na kadhalika. Sasa tuangalie hatua hizi ambazo Mungu aliiumba familia. Yeye ambaye ndiyo mwasisi wa familia, wadau wakubwa wakiwa mume na mke, ambao wanaingia katika maagano haya kwa hiari yao pasipo shuruti, na wakiwa hawana tatizo lolote, yani hawafungwi na kanuni ya maumbile au hawafungwi na kanuni mbalimbali za kisheria zinazowakataza kulingana na mpango wa Mungu au kanisa. Sasa basi, hatua hizo ni zipi? Kadiri tulivyosoma katika maandiko sura ile ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28 kitabu hiki cha Mwanzo, tumeona hatua ya kwanza, aliwaumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Akawaumba mwanaume na mwanamke. Hiyo ndiyo hatua ya kwanza. Hatua ya pili, aliwabariki. Kilichoanza hapa ni baraka kwanza kabla ya kuzaa. Hatua ya tatu, aliwapa majukumu.
Na majukumu aliyewapa ni mawili tu. Majukumu haya ni yapi? La kwanza ni kuongezeka, kuzaa na kuongezeka. Na la pili ni kuutawala na kutiisha ulimwengu huu. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo tuende kuyatazama sasa. Je, sisi tulio wakereketwa familia, sisi tulioingia kwenye familia, sisi tunaoishi kwenye familia, tunazingatia hatua hizo zote tatu alizoweza kuziumba Mungu na kuanzisha familia? Tuangalie hii hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza nimekwisha dokeza kidogo juu ya kuwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Watu wengi sasa hivi wanashindwa kujua kwamba ndani yao pamoja na miili hii wanayoiona iliyotokana na udongo, wana roho ya umilele. Na hivyo badala ya kuzingatia yale yaliyo ya Mungu, yale ambayo yanaikuza roho hii iliyotwaa mwili ndani ya mama na baba, ndani ya tumbo la mama kwa kupata mbegu ya baba na kijiai cha mama, akafanyika mwili, akawa mwanadamu, akaishi katika ulimwengu huu. Na hiyo roho itakapoacha huu mwili itamrudia Mungu. Badala ya kuzingatia hayo, basi wamefanya bidii ya kuulisha na kuweza kuutunza mwili zaidi ya kuitunza roho. Na matokeo yake sasa Mungu anatueleza wazi, ukiwa hukuijali hii roho ambayo ndio inatia uhai ndani ya huu mwili, kadiri tunavyosoma pia katika Injili ile ya Yohana sura ya 6 mstari wa 63, Yesu akiwaambia kwamba roho ndiyo itiayo uhai. Kwa hiyo mwili huu haufai kitu, hauwezi chochote kile. Kwa hiyo wamezingatia ya mwili. Kwa hiyo ndugu wakereketwa wa familia, ndugu wanafamilia, mimi ningeliwasihi tuangalie na tuweze kuitunza hii roho zaidi, kwa sababu huu mwili ni sanduku tu la hii roho ambayo ni ya umilele. Na katika sura ya Mungu maana yake ni kwamba basi tuonyeshane mapendo ya kweli katika kujitolea kweli, kuonyeshana huo upendo. Kadiri ya mfululizo wa mafundisho haya, tutaendelea kuongea zaidi juu ya upendo, na yote yataendelea kukuhabarisha na kukupa elimu ya kutosha juu ya upendo. Tuone juu ya kuwa aliwaumba mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo mwanaume na mwanamke, maana yake watu hawa wa ndoa, ili waingie katika mahusiano yao ya kindoa, ni lazima awe mume na awe mke. Sasa ulimwengu huu kama ukuweza kukamatwa na kuwa mjinga katika hii hatua ya kwanza, ukailinda roho yako, ukatambua wewe ni binadamu na unayo roho ya umilele, basi wengi wanakamatwa hapa. Na kuna mashirika mengi ya hapa hapa duniani ambayo yanajaribu kuharibu kazi ya Mungu katika hatua hii ya kwanza na kuondoa ujinsia. Wanaona hakuna sababu ya ujinsia, wanaona ni vizuri waoane tu, mume kwa mume, mke kwa mke, na wakidhiane katika matumizi ya mwili ovyo ovyo bila kuzingatia kanuni ya Mungu. Tunazingatiaje kanuni ya Mungu katika maumbile haya aliyotupa kuwa mume na katika kuwa mke? Mungu hakutaka tuanze hayo hivi hivi tu, na ndiyo maana katika hatua ya pili akawabariki. Usipokumbwa katika hii ya kwanza, utakuja sasa katika hii hatua ya pili. Wengi ambapo wamenaswa wanahitaji baraka ya Mungu kabla ya kuingia katika mahusiano ya tendo la ndoa. Mahusiano ya tendo la ndoa unapofanya kinyume kabla ya baraka ya Mungu, uwezekano upo. Kuna watu wengine wanadai kwamba ukipata kibali cha wazazi, ukipata kibali umetoa mahari, ukipata kibali cha serikali, umefunga ndoa ya serikali, basi tendo hilo ni halali kwako. Au wengine wanafikia tu tukishafika umri huo wa balehe, tendo hilo ni halali. Si halali. Mungu anaudhika na kuchukia sana na tendo hilo kabla ya baraka yake yeye mwenyewe, kwa sababu toka mwanzo aliwabariki. Na kuna watu wengine wamefikia hatua wa kuingia kwenye ndoa, kwenye hali hii ya ngono Wakifikiri kwamba Adamu na Eva waliweza kuanguka nao katika tendo hili. Huo ni uongo na uzushi kabisa kwa watu wasiojua maandiko. Unaposoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 9, unaona kamili kwamba miti iliyokuwepo katika bustani ile iliyokuwa mingi, katikati ya bustani ile ya Edeni kulikuwa na miti miwili. Mti wa kwanza ulikuwa ni mti wa uhai na mti wa pili ulikuwa ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na unapoenda katika mstari wa 16 na wa 17 wa kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 2, unaona makatazo ya Mungu wazi wazi kwamba mti waliokatazwa kula ni mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya, na watakapokula mti huo kwa hakika watakufa. Na hapo basi unaweza ukaona dhana ile ambayo watu wameiweka na kuhalalisha ngono kama kwamba Adamu na Eva walishindwa, hilo si kweli. Kwa hiyo basi tuangalie pia chukizo la Mungu sana juu ya wale wanaoingia katika tendo hili bila baraka yake. Ni kweli kwamba ukisoma maandiko matakatifu utaona kwamba sehemu nyingine Mungu wapatiliza watu vibaya sana wanapotenda dhambi hadi kizazi cha 3 na cha 4. Lakini patilizo la zinaa na matunda ya zinaa, Mungu ameweka mapatilizo hadi kizazi cha 10. Unaposoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 23 mstari ule wa 2, utaona wazi neno la Mungu limesema wale wanaharamu waliotokana na matokeo ya zinaa hawaruhusiwi kuingia katika kusanyiko la Mwenyezi Mungu hadi kizazi kile cha 10. Sasa basi, kwa nini Mungu anachukia hivyo? Ni kwa sababu miili yetu ni hekalu lake, na tunapofanya tendo hili bila baraka tunafanya kufuru. Na ndiyo maana katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 6 mstari wa 17, wa 16 na wa 17 anatuonya na kutuhabarisha kwamba mili hii ni hekalu lake, na mtu yoyote anayeliharibu hekalu hili yeye mwenyewe atamharibu. Katika waraka wa kwanza huo huo wa Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 10, sura ya 6 mstari wa 15 mpaka mstari ule wa 20, tunaona jinsi anavyotuasa kukataa na kuikimbia zinaa na kutambua kwamba mili hii ni ya thamani kweli na imenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, kama tunavyosoma katika Zaburi ile ya 100 mstari ule wa 3 kwamba sisi ni mali ya Mungu na kondoo wa malisho yake. Kwa hiyo niishie hapo kwa siku hii ya leo, na tutaendelea kuona huo msingi na hatua hizo za mwanzo wa ndoa na matokeo yake pale tunapokiuka. Asanteni sana, endelea kufuatana nami. Nirudie tena, mimi ni mkereketa utakatifu wa familia Sylvester Mahiri toka Utume wa Familia katika Kristo.